Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa, kwamba Wasira amshughulikia Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Hakuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Recycling. Huwezi kumfundisha mbwa mzee new techniques za kuwinda. Wasira ni yule yule, hawezi kuja na mawazo mapya. Sasa Wasira anakuja kuongea na vijana wa Gen Z ambao hawana ajira. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wasira ameshiba kwa sababu amelipwa mishahara tangu akiwa na miaka 20. Leo ana miaka 80, bado yuko serikalini anatunzwa. Hajui kijana ambaye hawezi kula leo, hajui kwamba vijana wetu wanafanya betting katikati ya dhahabu, wanaishi kwa betting. Ndio maana kwa shibe ya kijinga kama hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ana insurance ya serikali mnayolipa nyie wananchi, mke wake ana insurance ya serikali, watoto wake wana insurance ya serikali, ameshiba, amekuwa kama mke wa mfalme Louis wa 16. Mwananchi anampigia simu kumwambia hatuna gloves, anamwambia nenda umwambie mume wako achukue mkasi akuzalishe. Hebu fikiria level hiyo. Mama anayeleta binadamu duniani yuko kwenye uchungu, it's between death and being alive. Anampigia, anamwambia mimi nataka kujifungua, hali yangu ni mbaya, nimenyimwa nyuzi. Anamwambia nenda mwambie mke wako, mume wako aje akufanyie operation. Hebu fikiria hiyo hali hiyo. Hawa ni watu ambao wamejisahau kwa kiwango cha kutisha. Chadema itawakumbusha wajibu wenu na itawaondoa madarakani, iweke serikali inayoheshimu watu. Kwenu wa Tanzania, kama kura zenu zingekuwa zinaheshimika, majibu ya kipumbavu haya yasingekuja kwenu. Huyu ni mteule wa rais. Maana yake hii ni kauli ya rais. Hamjamchagua, hana uchungu na watu wa Dar es Salaam. Wabunge wako bungeni hawajashinikiza ajiuzuru, kwa sababu wabunge hawategemei kura zenu, wanategemea usalama wa taifa na rais kuwateua. Kwa hiyo ndio maana kila mbunge akisimama hazungumzi kwamba nawashukuru wananchi wa Kinondoni au wa Kimara, anasema anamshukuru rais kwa sababu anajua rais ndio atamteua. Sisi tutaongoza wananchi kurudisha heshima kwenu, ili mbunge akisimama aseme nawashukuru wananchi walioniweka bungeni. Hiyo ndio kazi tutakayoifanya mimi na Lissu na timu yetu.